Diamond Platnumz ampa hongera Wema Sepetu, I mean ex wake. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kule kwenye upande wa Instagram story ameposti picha ya Madam Wema pamoja na Whozu, akaandika congratulations Madam Wema Sepetu na Whozu kwa ujio wa malaika huyu, Mwenyezi Mungu amlinde ambariki na amkuze katika afya njema na mafanikio. So watu wengi tunajua kwamba Diamond Platnumz alikuwaga na mahusiano na Wema Sepetu, na katika pia wanawake waliokuwa wakipendwa sana na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, huwezi kuacha kumtaja Wema Sepetu. So hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba hata tukiachana na wanawake, tukiachana na ex zetu, haimaanishi kwamba ndio maisha mengine yaendelee, maisha mengine yanaendelea. Na inatufundisha kwamba unaweza pia kumtakia afya njema ex wako, na wakati mwingine ikiwezekana hata kumsupport kwa namna moja au namna nyingine. So hii ni zaidi ya upendo Diamond amekuwa akifanyaje, amekuwa akionyesha. So pia kwa wale watu ambao wengine labda unakuta pengine hawajui, so Wema Isaac Sepetu siku ya jana alijifungua, so alijifungua mtoto wa kiume. So tunajua pia kilikuwa ni kilio cha Wema Sepetu kwa muda wa miaka mingi, yani kwa muda mrefu kusema kweli kimekuwa ni kilio, au sio? Imekuwa ni wimbo wa taifa kuhusiana na swala la Wema Sepetu kupata mimba, lakini end of the day wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So Mungu amekuja na majibu, amejibu, Wema Sepetu akaja akapata mimba, na end of the day finally amejifungua salama salimini mtoto wa kiume. So Diamond to Platnumz. Pia kuna baadhi ya mastaa wengi so wamemuishi na wengine wakimtakia hongera kama vile Jay Melody, Country Boy, Chinako, Jokate Mwegelo. Yani watu ni wengi sana, siwezi nikasema nisome hizi comment hapa nifanyaje nizimalize, lakini hicho ndio kitu ambacho kimejiri. So ni yapi maoni yako? So unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Yeah. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Msangi Technology. Asante sana. Bye bye, next time.